Na tukisalia tu katika masuala ya uchaguzi, Chege Njuguna wa chama cha UDA ametangazwa kuwa mbunge mteule wa Kandara baada ya kuibuka mshindi wa uchaguzi mdogo wa sehemu hiyo kwa kura 21,650. Titus Njau wa chama cha Ford Asili aliibuka wa pili kwa kura 14,678, huko Kiburi PMG Junior akipata kura 1469. Kiti hicho kilivutia wawaniaji wanane na kilisalia wazi baada ya Alice Wahome kuteuliwa kuwa waziri wa maji.
Mbwembwe, vifijo, nyimbo na densi vilisheheni katika shule ya upili ya wasichana ya Ngararia, kituo kikuu cha ujumuishaji kura. Mshindi wa kiti cha ubunge cha eneo bunge la Kandara, Chege Njuguna, akiwa ni mwingi wa tabasamu akipokezwa cheti cha uteuzi wake.
I take this opportunity to declare the winner of National Assembly for Kandara by-elections as Chege Njuguna.
Chege aliwabwaga wenzake saba katika kinyang'anyiro hicho huku akifuatiwa na Titus Njau wa chama cha Ford Asili kwa kura 14,678, Kiburi PMG Junior na kura 1469, David Kamwaiti Njuguna mwaniaji huru akipata kura 207, Samuel Kioi wa chama cha The New Democrats TND alipata kura 201, Joseph Mbugwa Mburu wa chama cha Justice and Freedom Party akipata kura 107, naye Pius Muiruri Muturi ambaye ni mwaniaji huru akijipatia kura 100, huku Erastus Gatehi Nyoike aliyokuwa mwaniaji huru akijinyakulia kura 36. Akiwashukuru wakazi wa eneo hilo, Chege aliahidi kuleta maendeleo katika eneo la Kandara.
We have roads that we need to tarmac. We have schools that we need to refurbish. We have schools that we need to build. We have hospitals also that we need to upgrade. We have farmers that we need to take care of.
Viongozi wa chama cha UDA wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Veronica Maina walimpongeza Chege kwa ushindi wake.
So we will ask our MP, even in Kandara, ukipata hii kiti, you continue to be in touch with the people. Listen, listen, listen to the people. Engage in programs that are relevant to the people, the programs that will touch lives and transform lives and grow these people from one level to the next level.
The campaigns in support and to make sure that our UDA candidates are great to the seat. Thank you so much, watu wa Kandara.
Hata hivyo, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a Betty Maina alimuhimiza waziri wa maji kutojihusisha na siasa za kaunti hiyo, huku akimtaka kushughulikia wizara yake.
Tutaendelea kufanya siasa na Murang'a County sio the Ministry of Water. Azurure mahali kwingine Turkana. Akirudisha siasa hapa mashinani, tutafanya mtu hapa mashinani. She's a CS, she's not a village plumber. Afanye kazi yake.
Wakazi wa eneo la Kandara walielezea matarajio yao.
Wale waliomchagua ni wake na wale hakumchagua abebe kikapu kimoja.
Kutokana na huyu mheshimiwa wetu, natarajia atufanyie kazi. Wale watoto hawana school fees, tuwapatie nini, tuwapatie bursaries wasome, na wale watu wasiojiweza tuwasaidie, tuinue Kandara yetu pamoja, na ikiwa hivyo, Mungu akiwa mbele, tutashinda na tutaenda mbali.
Tunataka kusikia kwamba ile ambayo aliahidi kwa watu wa Kandara ametimiza. Tutamsupport, tutampatia support yetu yote.
Our Mheshimiwa Chege Njuguna to work with us very well, to fulfill all the everything that all the promises that he promised us that he will do.
Afisa mkuu wa uchaguzi huo Lina Kilonzi alisema uchaguzi huo uliendeshwa ipasavyo licha ya idadi ndogo ya wapiga kura.
But the turnout was not very good. It was 33.5. So we were expecting more to come out to vote.
Naam, ni mwamko mpya kwa wakazi wa eneo bunge la Kandara, huku wakiwa na matarajio kutaka kujua ama kuona maendeleo ambayo Chege Njuguna kama mbunge wa Kandara atakayowaletea kwa siku zijazo. Sarafina Robi, Darubini.